Hao ndio wale wanaachaga mademu zao akiona anaanza gharamiwa kwa anatamani tena arudi.
Anatamani, anaona anakuwa mzuri sana.
Labda hivyo sema ni mzazi mwenzake, ni mzazi mwenzake kwa hiyo haviharibikagi.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yes bana, karibu tena nikupashe niite Sela Kapesa, unaweza kuniita BFD wapenzi Alvasi utakoja kosea. Siku hizi Wachina wanapenda kuniita Zeshen kutoka mkoani King Dao. Karibu nikupashe hapa, niko na FRENXIO, mtu ambaye ametoka kuchukua mwanamke kwenye siku mbili tatu ambazo zimepita hapo na kuanza maisha ya ndoa upya. Baada ya kukosea raundi ya kwanza akaamua kurekebisha raundi ya pili. Unaambiwa kwamba kosa sio kosa bali kosea kosa ndio kosa. Inakuwaje mzee baba?
Fresh sana mzee.
Poa. Hongera sana mzee.
Asante.
Hongera tena kuchukua mwanamke.
Asante sana.
Okay, labda unaonaje maisha ya ndoa?
Ni mazuri sana.
Mazuri sana.
Sana.
Tofauti gani ambayo wewe unaiona kwenye maisha ya ndoa ambayo sio nzuri, yani huwezi kulinganisha na maisha ya ubachela?
Acha kulinganisha vitu vya aina na vitu vya ajabu ajabu. Wewe ndoa ni ndoa na bachelor ni bachelor, kwa sababu mtu ambaye uko kwenye ndoa ukamlinganisha na bachelor hapana.
Kwa ubachela ndio vitu vya ajabu ajabu.
Ni vya ajabu ajabu, Havieleweki.
Havieleweki. FRENXIO.
Ndo mimi bro.
Haya bana, tuambie shemeji yetu anaitwa nani?
Naitwa Nelly.
Anaitwa Nelly.
Yeah.
Kijiji gani?
Katro.
Katu. Oh, umechukua hapa hapa.
Hapa hapa mimi siendi mbali bro.
Hujataka kwenda mbali.
Na chimbo yangu hapo.
Hujataka kufanya kama alivyofanya nani Samsoni baada ya kumwacha nani? Alimwacha nani vile? Yes, alimwacha dem fulani akaenda kumchukua Delila.
Delila, mimi sipo hivyo, sipo hivyo.
Okay. Haya bana, sasa hivi kuna habari ambazo zipo on trend za rafiki yako mtu wako karibu sana kwa kijiji hiki hiki, msanii pia ambaye ni Rich Quello kurudiana na ex. Labda wewe kama wewe FRENXIO
Atakuwa anakosa cha kufanya sasa.
atakuwa anakosa
Cha kufanya.
kurudia ex ni kosa sana.
Kosa cha kufanya.
Na sio kosa tu, kosa kubwa.
Yaani ni kosa, yani kubwa sana. Kwa sababu amemtamanisha nini labda muonekano. Hao ndio wale wanaachaga mademu zao akiona anaanza gharamiwa kwa anatamani tena arudi.
Anatamani, anaona anakuwa mzuri sana.
Labda hivyo sema ni mzazi mwenzake, ni mzazi mwenzake kwa hiyo haviharibikagi. Wana mtoto wanao, kwa hiyo mtoto wanaye wataunganisha, mtoto wataunganisha wawili.
Na hadi sasa nasikia Uba ni mjamzito mzee baba. Labda wewe kama rafiki wa Rich Quello kule ukamwacha Rich Quello kurudia pale pale. Mzee baba mimi sijakubali.
Mjamzito.
Nimesikia Uba ni mjamzito. Sasa hivi anakula udongo mwingi sana, Pemba amejaza.
Ndio umesikia. Sasa mimi sijasikia na sijui hizo habari.
Na hata hivyo nimetoka kuzungumza na Rich Quello, amekubali kusema kwamba ni uhakika, afu wanapendana sana zaidi ya walivyokuwa.
Kwa hiyo ujauzito ni wa Rich.
Rich amesema kwamba 85% anazo za kukubali na kusema kwamba ujauzito ni wa kwake. Kwa hana hofu.
Kumbe ni vizuri wajenge familia, mchukue wajenge familia.
Hivi FRENXIO kama FRENXIO, zile tabia za kurudia ma ex unakuwaga nazo?
Brother, mimi siachagi mwanamke brother. Tuongee taratibu kiongozi nisikie poko.
Yeah.
Mimi siachagi mwanamke.
Shemu yupo chumbani si eti. Hapa siri yetu si wawili tu.
Asisikii.
Haya baada ya ndoa. Tutegemee FRENXIO atafanya kazi gani?
Kazi yangu mimi ni muziki.
Muziki tu.
Ndio kazi yangu.
Okay. Ndio tegemezi kubwa ya FRENXIO.
Vipo vingine sio muziki sana, vipo vingine kwa sababu mimi na vitu vyangu ambavyo vinaniingizia hela tofauti na muziki. Kwa hiyo silali njaa, sihangaiki na chochote. Napata hela kwa muda wangu.
Labda hadi sasa tutake kufahamu FRENXIO, muziki wako ndo unakulipa ama vipi?
Sio usiweki sana. Usiweki sana kwa sababu bado mimi najitafuta.
Yeah, lakini asilimia kadhaa.
Asilimia kadhaa unanilipa na unanifanya.
Kichaneli chako tayari kipo kwenye mfumo mzee baba.
Chaneli ndio tuseme kwanza ni masuala ambayo huwezi ukaweka muziki ndio ifanyie kila kitu ambacho unataka, no. Kwa hiyo muziki unakuwa unafanya labda kwa muda, yani kwa muda unaweza kukurudishia hela yako, labda unaweza ukapoteza, kwa inakuwa ni hivyo. Kuna unaweza ukatumia gharama sana afu ile hela usiipate.
Na sometimes muziki unakuunganisha na madili mengi sana makubwa.
Madili mengi sana. Kwa hiyo ndio hela ambayo tunaipata. Unakuta naalikwa sehemu njoo perform huku usiku na hela kadhaa, ni hiyo ndio hela ambayo tunaipata. Yeah.
Labda kwa sasa FRENXIO, mtu akikualika kwenye sherehe akikuwekea shilingi ngapi huwezi kwenda?
Mimi ni mtu ambaye siwaga sidharau hela. Lakini kuna hela mtu anaweza akaniambia nikasema ananivunjia heshima. Na kuna hela mtu anaweza akanipa akasema ananiheshimu. Kwa sababu unaweza ukanipa hela fulani akasema hii dharau hizi. Yaani ukisikia tu hela mfano ukasikia Friends wa perform wapi sehemu fulani amepewa 5,000. Ish, 5,000?
Dharau.
Ni dharau. Kwa kuna hela ambayo unaweza ukamheshimisha mtu na kumdharau mtu.
Yes. Okay.
Labda ukinijia tu na shilingi ngapi na 5,000 hapa ndio perform. Nani sitokujibu, nakwambia toka kwangu.
Bora kaja kuomba wewe mwanangu, naomba nisaidie, sina pesa. Naomba nisaidie.
Yaani bora niombe msaada bure, yani niende nimfanyie bure, sio aniletee 5,000 niende nayo wapi? Mimi kwa siku naribisha hata 30,000 najaribu kwa siku. Sasa 5,000 niende nayo wapi?
Alafu unakwenda kujaa vumbi kwa 5,000.
Nisaidie nini? Ish.
Labda kwa kigongo ambacho tutategemea kupata kutoka kwa FRENXIO sasa, itakuwa ni collaboration au itakuwa ni song yako wewe peke yako?
Ni vigongo maana mimi naandaa hivi. Hiyo ni siri nakupa. Naandaa hivi kuna nyimbo baadhi naziandaa. Kwa hiyo nikija kuzindua hivi nitawaambieni. Kuna nyimbo baadhi naziandaa.
Yes. Labda kwenye nyimbo zako sasa hizo tutategemea na watu wengi wapo watakuwa attention kuangalia video zako. Nadhani audio watazisikiliza sana, afu watategemea kuona video. Kwenye video watategemea kumuona mke wako. Sasa kipenzi, mama la mama, je, utawafanyia hivyo mashabiki zako?
Amna.
Kama ofa lakini.
Nitawaomba. Hicho yani hicho nawaambia tu amna.
Kama ofa.
Niwasitegemee. Mke wangu sio mtu, sio wa muziki. Sio wa muziki.
Yeah.
Lakini naweza nikawaonesha na nisiwaoneshe kwa sababu mke wangu kwanza sijamweka kwa ajili ya masuala yangu mimi ya muziki. No, ni yupo kifamilia. Sema nikijisikia mimi naweza nikamuonesha. Nikijisikia naweza nikamuonesha.
Ni mama wa familia, mama la mama.
Mama wa familia ndio brother.
I say. Mwanetu siku hizi tuseme umebadilika sana. FRENXIO tulionzoea kipindi hicho cha ubachela ameamua kubadilika. FRENXIO amekuwa ni mpole baada ya kuoa. Au ndo shemeji amekupiga marufuku baadhi ya mambo bana?
Yako nifunga funga kamba sitembee yuko.
Muda wote.
Nikiingia chumbani kwa
Si unajua harakati za kutafutana na mtoto pia.
nisitembee yuko.
Hapo vipi?
Unajua nizingatie kwanza mke wangu.
Uhakika lakini mambo si yanaenda vizuri.
Kama kawa brother, endelea wapi?
Jogoo anapanda.
Sikia sasa.
Haya bana, ni kipindi ambacho kinaitwa Nikupashe na nakupasha story nyingi sana na habari ambazo ulikuwa uzifahamu za hapa hapa nyumbani kwetu. Ukiungana na Sadi TV pia ukiungana na Msela Kapensi nyuma kamera yupo Dani Official, utabahatika kupata habari nyingi sana, updates hapa nyumbani kwetu, maana matukio, burudani, vyote vinapatikana hapa hapa Sadi TV, media janja sana, media wajanja, wakiwa watu wengi sana. Labda FRENXIO, tutake kauli moja kutoka kwako ya kuwaambia mashabiki zako wakae attention kusubiria kitu fulani.
Attention ambayo mimi nitawapa ni ya kusubiri EP yangu. Sijajua siku, tarehe na saa sijajua, lakini mimi naandaa EP na najua nitazindua na nitafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo attention ambayo nitawapa tu ni wanipe sikio na wanipe macho. Nimekaa kimya sana muda sana. Yaani nataka nifanye kitu ambacho nikifanya labda mtanipokea kwa ukubwa zaidi. Yaani nataka niwe mfano kama vile tuseme kwa Mbosso Khan alivyokaga kimya sana.
Yeah.
Alafu akaja kufanya kitu akapokea kwa ukubwa, nataka iwe vile.
Hadi Simba Day akafanya Mad Max.
Vile yani shout out kwake sana, ni namkubali.
Yes. Haya bana, waambie watazamaji hapa tunapofanyia exclusive kwenye hii ghetto hapa, ni ghetto la nani?
La msela, sio la msela, geto la mke wangu, nyumba mke wangu ile. Ikisema geto la msela ni vibaya. Kwa hiyo ni nyumba yangu.
Yeah.
Ni nyumba yangu, geto langu ndio ile hapa ndio.
Kwa sasa kuna wasanii ambao wanashare nyumba hadi na mama zao. Vipi? Hawataki kubadilika kwa nini?
Ni wabadilike, ni washauri wabadilike, na msanii anatakiwa unakuwa mfano wa kuigwa kwa sababu maisha yako inatakiwa yawe tofauti na shabiki zako.
Yes.
So unaingia kwa shabiki wako unakuta vitu vikali sijui nini, sema inakuwa sio vizuri. Inatakiwa mtu unakuwa unabadilika na unaishi maisha tofauti kabisa na mashabiki.
Okay.
Sema hapo nyuma nilipata janga waliniiba, lakini sio amenirudisha nyuma kidogo niseme hivyo, lakini Mungu yupo.
Lakini kwa na upambanaji pia unachangia.
Upambanaji utavirudisha alivyovichukua.
Pesa itoke mbinguni.
Mtu anazitafuta mwenyewe ndio.
Okay. Labda bana niseme asante sana kwa muda wako. Ulikuwa nami Msela Kapensi. Kwa mawasiliano na mimi alama kujumuisha 255763296995 utakuwa umenipata. Na hii hapa ni media yako ambayo ni Sadi TV, kwa ambaye namuona bodaboda wa kampuni ambaye ni Flago. Tukutane baadaye. Bye bye.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.